Mko nashika watoto kiholela, mkianza kusema kwamba watoto ni terrorist. That one just statement ambayo serikali inasema ni terrorist. You are scaring investor, you are scaring even people who want to invest in this country. Kwa sababu nyi wenyewe, serikali yenyewe iko na jua inajipiga risasi kwa miguu.
Kuna na mimi nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Viongozi wa ODM hatimaye wamevunja kimya baada ya ile amri ambayo William Samoei Ruto alitoa hapo jana kwa maofisa wa polisi, akisema ya kwamba Mkenya yeyote ambaye ataonekana kuleta fujo na kuleta wizi katika maandamano apigwe risasi ya mguu ndiposa aweze kupelekwa hospitalini na baadaye afikishwe kule mahakamani ajibu mashtaka. Huo uamuzi, watazamaji wangu, unaonekana kuleta shida zaidi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na viongozi wa ODM wanamuomba William Samoei Ruto akae chini na hawa vijana wa Gen Z, awasikize, ahakikishe ya kwamba yale mambo ambayo yanapingwa na hawa vijana wa Gen Z anayakomesha, lakini kuleta sheria kali ya kuwapiga risasi kwa mguu inaendelea kuleta tofauti zaidi, inaendelea kuwakasirisha hawa vijana wa Gen Z. Baada ya kutengenezwa kwa broad-based government, watazamaji wangu, kuna mambo fulani ambayo ODM ilikubaliana na William Samoei Ruto, na baadhi ya yale mambo ni kuhakikisha kwamba hakuna extrajudicial killings ama abductions ama police brutality ambazo zitaendelea kushuhudiwa. Lakini mahali imefikia sasa hivi hata ODM yenyewe imebaki kinywa wazi. Licha na kuwa inafaidika kutoka kwa broad-based government, lakini bado William Samoei Ruto anaonekana hataki kuwasikiza hawa vijana wa Gen Z, hataki kukomesha mambo fulani kama haya ya mauaji ya kiholelaholela na police brutality. Mbunge wa Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino ni mmoja ya viongozi ambao wamekuwa wakisimama na wananchi, amekuwa akisupport vijana wa Gen Z, amekuwa akiwaunga vijana wa Gen Z kwenye maandamano kuendelea kudai haki zao, kuendelea kutaka accountability kutoka kwa serikali na kuendelea kupinga haya mambo ya extrajudicial killings, abductions pamoja na police brutality. Pia vile vile Secretary General wa chama cha ODM Edwin Sifuna hajawahi kukubali kufanya kazi na serikali ya William Samoei Ruto. Hapo jana, watazamaji wangu, kuna Mkenya ambaye aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa kijamii akimuuliza mbunge Babu Owino mbona hataki kumuimpeach huyu William Samoei Ruto ama kuleta motion ya kumuimpeach William Samoei Ruto. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii, huyu Mkenya alimuuliza Babu Owino, "Huwa naona Babu Owino kwa maandamano, nashangaa sana. If he wants Ruto to go, aeke motion hapo parliament, aache kutupima ufala." Na Babu Owino, watazamaji wangu, alimjibu na kumwambia kwamba haitawezekana na sio rahisi kumwimpeach William Samoei Ruto kwa sababu pale kwenye bunge la kitaifa ameteka kila mtu, yani ni kama bunge la kitaifa liko kwenye mfuko wake na chochote ambacho anataka yeye kinaweza kufanyika. Kwa hivyo kumuimpeach William Samoei Ruto itakuwa ni vigumu. An impeachment motion on President Ruto will not sail through parliament. 90% of MPs are compromised. Zaidi ya asilimia 90 ya wale wabunge ambao wako pale kwenye bunge la kitaifa hawawezi wakakubali mswada wa kumwimpeach William Samoei Ruto. Na watazamaji wangu, baada ya ile amri ambayo ilitolewa hapo jana ya kuwapiga wananchi risasi kwa mguu, hiyo haikutosha. Kuna huyu mbunge ambaye ameendelea kusisitiza ya kwamba sasa sheria itakuwa kali zaidi. Mbunge wa Belgut Nelson Koech, yeye amesema ya kwamba kupigwa risasi mguuni haitoshi, acha wapigwe risasi na wauawe. Yaani watazamaji, hawa wabunge ambao tuliwachagua ndio wanaendelea kuweka sheria na kutaka sisi tuuawe. Sasa swali kubwa ni je, tukiuawa mwaka wa 2027 watachaguliwa na nani? Kwa sababu kama mnaweka sheria, unazungumza hadharani, unasema Mkenya apigwe risasi na auawe. Hilo ni jambo ambalo, watazamaji wangu, halijawahi kutokea hapa nchini Kenya. Yaani mbunge mzima anatoa amri na kusema ya kwamba tutawapiga Wakenya risasi na tuwaue. Yaani badala useme washikwe wapelekwe kizuizini washtakiwe, sasa anataka kusema ya kwamba ile ya William Samoei Ruto ya kupiga risasi mguuni haijatosha, sasa tutawapiga risasi na tuwaue kwa kuleta fujo kwenye maandamano, kuleta wizi na kuharibu mali za watu.
Nataka niwapee fursa watazamaji wangu muweze kusikiza ujumbe, alafu tutaendelea. Lakini kwanza na kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ni kama rais, mimi nataka kuambia tu, ni kama serikali nchi inatoka kwa mikono yako, na usiposimama gangari, mwelekeo yenye nchi ike inaelekea sio mzuri. Ninaomba kabisa viongozi wa makanisa, viongozi wote waacha, pengine ingekuwa ni vizuri rais, ungefikiria kwamba uwe na kongamano ya Wakenya, sana sana hawa vijana wa Gen Z, ukuje pengine mkae nao na tujue shida zao ni nini, ili hakuna mtu yoyote mwenye angefurahia Kenya iharibike, Kenya iwe kama Somali, Kenya iwe kama Haiti, Kenya iwe kama nchi zenye zimepoteza mwelekeo. Ombi langu kwako rais, sistahili kukuambia pengine, lakini kama ni kiongozi, hata naweza kuwa kiongozi, mimi ni MCA, lakini ombi langu kwako, tafadhali usiongoze nchi na hasira.
Kwanza mko nashika watoto kiholela, mkianza kusema kwamba watoto ni terrorist. That one just statement ambayo serikali inasema ni terrorist. You are scaring investor, you are scaring even people who want to invest in this country. Kwa sababu nyi wenyewe, serikali yenyewe iko na jua, inajipiga risasi kwa miguu.
Kuna na mimi nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. You cannot have someone coming after your life and you do not want to shoot and kill. You cannot have someone who is going to terrorize you and your family and you are telling me you cannot shoot and kill. You cannot have someone who is coming after your businesses armed and with weapons and you want to tell me that you cannot use shoot and kill. The Constitution, the Police Act has given the police the powers to use their arms where they have evaluated the risk of their lives is in danger. And I want to say these people have been terrorizing people. Anyone who wants to go to a protected area like State House is not an ordinary person. That is a criminal. That is an armed person that must be dealt with with equal force. And the only force that applies to such people is to shoot and kill. If you think that the government is sending goons and assassins to attack people's property and investments, why do you have a problem when the government then goes after the people they have sent, as you claim? Wacha, we will arrest everyone, and I can tell you they are terrorists, and they are going to be charged as either facilitating terrorism or they are terrorists themselves. Yule mama ambaye alichomewa biashara yake ya county supermarket alifanya makosa gani? Upuzi yenu mnatuambia sijui one term, one term ya nani? Nani alikuambia sisi ndio tutakaa one term? Kibaki hakukaa one term, Uhuru hakukaa one term. Sisi umeona wakati imetufikia ndio sisi ni washenzi tukae one term. Tunapiga mbili, term mbili mfululizo. Kama taifa la Kenya na kama jamii hatuwezi hata siku moja, na wasifikirie sisi ni waoga ati wanatupangia na sisi tumekaa hivi. Kama ni kupanga, wasifikirie hatuwezi kupanga. Ni vile tunapenda amani na wachunge hii amani sana. This country, blood has been shed enough times, and we will want to warn all those who want to orchestrate violence in our nation.
Tunasema, na ni vizuri opposition imeanza kusema, tunasema UN Security Council and other international agencies that are involved, get also involved. Get involved. Kenya is a center. I mean, UN, one of the biggest offices of the UN in the world, second to actually the one in New York, is in Nairobi. It is in Nairobi. So international community pia must start thinking. Because even though we are a country on our own and independent, we are also part of humanity. We are members of the other nations. We have a place in the United Nations. So we need Kenya to be looked carefully, because the way we are, we are sliding into a very dangerous situation where government turns against its own citizens. You have a government which you have elected turning against you, turning against your businesses, killing you, abducting you, merely because you have chosen to exercise your rights as citizens.
So that's why we have said we are postponing those meetings for now, because we don't want to give them an excuse to infiltrate our meetings and cause mayhem when people are already suffering. Personalized and debate about this matter. Clearly, there are elements within government that are directly involved in the violence, either direct involvement or acquiescing to what is happening. People are organized, goons are organized, they are there, police are there doing nothing. What does that mean? There was no police presence anywhere here, even when people, even all the way to Nairobi through social media, know there is a supermarket burning. There's nobody there. Police didn't do anything. So the goons that went to attack Meru Central, Mount Kenya milk plant that is owned by farmers from this region. There was some big gang organized to go and burn the place so that people can, you know, the population can be, those who do dairy can be turned against the opposition.
Habari zingine ya watazamaji wangu ni kwamba Fred Matiang'i anayetaka kung'ang'ania kiti cha urais pale mwaka wa 2027 alikuwa amepanga ziara yake ya kisiasa kuelekea kule Meru County, lakini baada ya kupata ripoti ya kwamba kuna goons ambao huenda wakavuruga mikutano zake ama mikutano zake pamoja na wale viongozi wengine wa upinzani, amelazimika kuahirisha huo mkutano. Kule Mlima Kenya, watazamaji wangu, ni eneo ambalo lilimsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022, lakini sasa hivi ni eneo ambalo limeanza kuhamia kwenye upande wa Rigathi Gachagua na wale viongozi wengine. Na sasa kulingana na ripoti ambayo tunaipata kutoka kwa Peter Munya, mmoja ya viongozi kwenye upande wa upinzani, anasema kwamba wameahirisha huo mkutano kwa sababu wameona kuna njama ambayo imepangwa ili ule mkutano wa Fred Matiang'i uletewe fujo ama ghasia ziweze kuzuka, goons wakuje wauvuruge ule mkutano wake wa kisiasa. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndio hali ilivyo sasa hivi, ingawaje bado hatujaweza kusikia kutoka kwa kiongozi kama Raila Amolo Odinga kuhusiana na ule uamuzi wa William Samoei Ruto wa kuwapiga wananchi risasi na kuwaumiza. Na pia huu uamuzi mwingine ambao umetolewa siku ya leo na huyu mbunge wa Belgut Nelson Koech akisema ya kwamba acha kuwaumiza, tutawapiga risasi na tuwaue. Ni jambo ambalo watazamaji wangu bado upinzani unaendelea kubaki kimya. Yaani Raila Amolo Odinga yuko pale ndani ya serikali na badala angalau atutetee wananchi, hakikisha kwamba wananchi wanapata kile ambacho wanataka, yeye amekimya na naona nchi ya Kenya vile ambavyo inaendelea haiendelei vizuri. Mahali tumefikia sasa hivi, na ukisikiza vile ambavyo mbunge wa Belgut Nelson Koech amezungumza, amesema ya kwamba hawawezi wakaenda muhula mmoja. Wako tayari kuongoza mihula mingapi? Na ukisikia ameongea na hasira, hatujui huo muhula wa pili wataupata kivipi kama wananchi hawataki. Unajua kupata muhula wa pili ni uamuzi wa wananchi, sio uamuzi wa kiongozi yoyote. Kwa hivyo sasa hivi hatujui mambo ya 2027. Hakuna mtu ambaye anajua ni nani atakuwa rais pale baada ya mwaka wa 2027. Huo ni uamuzi wa wananchi. Kwa hivyo wakati wanaendelea kulazimishwa wakisema kwamba wataenda two term, hatujui hiyo two term yao wataipata kivipi. Lakini acha tusubiri pale mwaka wa 2027 kwa sababu wananchi wenyewe ndio watakuwa waamuzi. Kwa sababu sasa hivi asilimia zaidi ya 75 ya wananchi wanaona kwamba nchi ya Kenya haielekei vizuri chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Na kwa hivyo kulingana na hayo maoni ya wananchi sasa hivi, unaweza kutabiri na kusema kwamba William Samoei Ruto kupata muhula wa pili itakuwa ni vigumu. Nitakomea hapo watazamaji, lakini hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hayo matamshi ya mbunge wa Belgut Nelson Koech akisema ya kwamba sasa wananchi watapigwa risasi na kuuawa endapo wataonekana wakiharibu mali za watu, wakipora mali za watu ama wakichoma mali za watu wakati wa maandamano. Na kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nakukumbusha ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.